Mapema majira saa 8 kamili za mchana, Mbeya City Football Club dhidi ya Coastal Union wagosi Wakaya. Lakini mchezo mwingine utapigwa huko Mabatini, Ruvu Shooting Football Club Mafande wa jeshi la wananchi Tanzania dhidi ya Azam Football Club matajiri wa Chamazi watoto wa Bakhresa. Lakini taarifa pia za Serengeti Girls baada ya kutakata kwenye michezo ama kwenye mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia kwa upande wa wanawake wenye umri chini ya miaka 17 dhidi ya Cameroon. Kocha wa timu hiyo Bakari Shime Mchawi Mweusi na katibu wa BMT wamezungumza na kusema njia ya kwenda India mbona ni nyeupe. Lakini taarifa pia kutoka Championship leo kuna mtanange mzito kweli kweli unapigwa baina ya DTB pamoja na Mbogo Maji Ihefu. Kimataifa tutamulika taarifa pia kuanzia barani Afrika, lakini barani Ulaya kocha mpya wa Manchester United Erik ten Hag jana amefanya mkutano wa waandishi wa habari na kuna mengi kweli kweli ameyazungumza, ikiwemo falsafa mpya atakayoitumia kwenye timu hiyo. Eric pia amesema zama za Liverpool, majogoo Anfield na Manchester City the Citizens kutamba zitapita. Lakini taarifa pia kutoka Manchester City wanahitaji huduma ya kiungo wa mpira, kiungo wa dimba Kalvin Phillips kwa mbadala wa Fernandinho ambaye ataondoka mwishoni mwa msimu huu. Taarifa pia za mmiliki mpya wa Chelsea Todd Boehly yatathibitishwa ndani ya masaa 24 na serikali nchini Uingereza kuwa mmiliki mpya wa Chelsea. Kubwa zaidi ni kwamba Roman Abramovich hatapata ama hataondoka na senti yoyote katika mauzo ya kikosi hicho cha Chelsea. Lakini taarifa pia za Kylian Mbappe, yeye amefunguka na kusema sababu ya yeye kuamua kusalia ama kubaki Paris Saint-Germain PSG ni kutokana na kwamba project ya timu hiyo imebadilika na project ambayo inakuja ni nzuri kweli kweli. Je, tutegemee makombe makubwa kama UEFA Champions League yakienda Ufaransa? Keti nasi tukujuze zaidi. Lakini huko Bundesliga vita ya kubaki ligi kuu jana imepigwa na rasmi Hertha Berlin itaendelea kusalia Bundesliga, ligi ya kiume, ligi ya Ujerumani. Hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo zinaunguruma mondani mpaka 6 kamili za mchana, lakini kama kawaida yetu zipo nyingi kweli kweli. Wananchi, jana Fiston Kalala Mayele ametetema tena. Lipi neno lako kwa striker mpira, striker kabumbu Fiston Kalala Mayele kutoka Young Africa kabisa. Mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, jana michezo miwili kwenye ratiba, michezo miwili ikipigwa mapema majira ya saa 10 kamili za jioni kwenye dimba la CCM Kirumba Mwanza, Biashara United Mara wanajeshi wa mpakani walikuwa nyumbani kukaribisha Young Africans, mabingwa ya kihistoria vinara wa ligi kuu Tanzania bara. Dakika 90 za mbungi, dakika 90 za kiume kweli kweli zikishuhudia sare ya kufungana goli 1-1. Fiston Kalala Mayele stroke kabumbu akizama tena kambani kwa upande wa Young Africans. Baada ya mchezo kutamatika, kocha msaidizi wa Young Africans Cedric Kaze alizungumza kuhusu alama moja ambayo aliipata kwenye dimba la CCM Kirumba Mwanza dhidi ya Biashara United. Kumbushi ndugu yangu Mahmush, kuna watu wamesahau sasa hivi.
Naam.
Young Africans anahitaji alama ngapi kutangaza ubingwa? Kwa mtu amekaa sasa hivi ana amani kweli kweli.
Yanga wanahitaji alama tatu peke yake waweze kutangaza ubingwa, na katika hizo alama tatu ambazo wao wanakuwa wanazihitaji, wana mechi nne ambazo zipo mikononi mwao. Katika, katika mechi nne ambazo anahitaji Yanga kuweza kuchukua hizi alama, anaanza kucheza na Coastal Union, lakini pia atacheza na Polisi pale pale Lupaso, lakini ana michezo miwili tena mingine ambayo mmoja atatoka kuja kucheza na Mbeya City na wa mwisho atamaliza na Mtibwa.
Mnipitishe kwenye michezo minne. Bwana wananchi, ubingwa tunatangazia wapi? Je, ni dhidi ya Coastal Union, dhidi ya Polisi Tanzania, dhidi ya Tanzania Prisons? Mchezo wa mwisho umesema ni mchezo wa nani?
Na Mtibwa.
Na Mtibwa Sugar. Bwana tuambie kupitia 0762 712126 kombe letu tupewe kwenye mchezo gani? Michezo minne wanahitaji alama tatu tu. Maana kwenye michezo minne hata kama wakitoa sare michezo yote.
Na hizi alama tatu ambazo tunakuwa tunazizungumzia wakati huu hapa ni kwamba Simba aweze kushinda michezo yake yote, akitoka hata sare ya aina yoyote nyingine, Yanga rasmi bingwa.
Bwana sawa, Yanga rasmi bingwa, maoni ya Mark Musho Madhani. Bwana ndugu yangu Mreno, twende tactically. Mchezo wa jana, nadhani mtu wa kwanza ambaye aliwanyima Young Africans alama tatu mapema ni Chico Ushindi. Bwana mzungumzaji huyu mchezaji ambaye jana alianza katika mchezo dhidi ya Biashara United mara kabla ya kufanyiwa mabadiliko nadhani ilikuwa kipindi cha pili akaingia Denis Nkane.
Yeah, kwanza ni big yes. Mimi nakubaliana na wewe. Ni kwamba Chico Ushindi ndio ambaye aliwanyima Young Africans maybe matokeo ya alama tatu. Achilia mbali yeye, japo naye alikuja akatengeneza nafasi kadhaa ambazo ya binafsi niliamini pia hata wachezaji wenzake walistahili pia kuziconvert, akiwepo Fiston Kalala Mayele. Kuna pasi fulani mpenyezo ambazo zilikuwa zinachezwa kama vipasi hivi na Chico Ushindi. Kuna moja lidive alikuwa Mayele pamoja na Dennis Nkane. Yes, wote walizikosa.
Na kuna moja alipiga Makambo.
Yes, kuna moja alipiga nani?
Alikuwa ni
Alipiga Makambo.
Makambo.
Kwa hiyo ukiangalia kuna makosa aliyafanya yeye, lakini kuna makosa pia ambayo aliyafanya wachezaji wenzake. Ila tutakuja kwenye uzani Lissu kwamba Ukiangalia nafasi alizokuwa amezipata yeye Chico zilikuwa ni nzuri zaidi ya ambazo wenzake walistahili labda kwenda kuziconvert. Zilikuwa ni pasi ngumu sana. Yaani zile pasi ambazo alikuwa anapata Nkane pamoja na huyo Fiston ni zile tunasema kwamba akosee beki afu wewe win mpira. Umeelewa? Maana tukisema kwamba eti mpira upite nyuma ya defenders na unakuja kwa kimo aidha cha paka au unatambaa kabisa kama nyoka. Yaani beki anuko afu wewe ndio ufanyaje? Umalizie. Goli hili kalifunga juzi KDB. Kama nani yule Gundogan, pasi ya KDB. Uliona ile Lissu?
Sahihi, sahihi.
Yeah, manake alipress tu pale. Ule mpira manake ulipita nyuma ya defenders, manake walimiss. Manake tukiangalia uwezekano wa mtu kama KDB kupitiliza tena ule mpira ulikuwa ni mkubwa sana ulivyopigwa. Kwa hiyo ukiangalia movement pia za Gundogan of course ilikuwa sahihi. Kwa hiyo kwa jana kuna pasi kadhaa ambazo alizipata. Namba 8 ambaye alikuwa anacheza jana Yanga alikuwa ni Faridi Musa kama ulimshuhudia. Alimpa pasi karibu mbili na zote zilikuwa ni zile ana move, yani anaondoka nyakati ambazo wale wanataka kutengeneza either mtego wa offside ama walimisi kwenye marking, na alifanya mikimbio sahihi kuingia kwenye penalty box. Shida aliyokuwepo Lissu nafikiri ni footwork. Yani uzito ule mguu anavyopeleka kwenye mpira
Au Green inaweza kawa jamaa game time inamkata, labda kwa sababu apate muda wa kutosha kucheza, ndio maana akipata nafasi anaboronga. Decision making pia inakuwa ni mbovu.
inawezekana, lakini kwa issue ambayo umefanya mikimbio Lissu ile mara nyingi tunaweza kusema kwamba ni papara. Kuna vitu ambavyo tungeweza kusema huyu mchezaji game fitness nini, si ndivyo? Kuna wakati mwingine tunasema mchezaji anaweza kaa ipo kipaji, hajafanya mazoezi, akalaka mfano fidhiki, akipewa kidogo mwili tu kadondoka, si ndivyo? Tunasema huyu kidogo ana changamoto ya nini, ya fitness ya kwake, anahitaji zaidi kufanya mazoezi na baadhi ya vitu vingine vingi. Kakimbia tu kidogo kachoka, pumzi inakuwa ni nini, ni shida. Hali ya kujiamini muda mwingine wanaweza ikawa inapotea kwa kuwa hajapata muda mwingi sana zaidi wa kucheza. Lakini ukimwangalia mechi iliyopita akatoka kucheza na haijachukua muda mrefu sana. Kama nakumbuka akatokea benchi ndio kasababisha ile goli ambalo Makambo analifunga, si ndivyo, dhidi ya Mbeya Kwanza. Sasa kama alipata nafasi ya kucheza almost dakika 30 mechi iliyopita na mmepumzika karibu siku mbili, siku ya tatu mnacheza mechi, huyu tunaamini ni mchezaji ambaye kwenye issue ya fitness hatutomzungumzia sana.
Sahihi.
Lakini mwalimu atakuwa amejiridhisha na wewe bwana Lissu kwa kuwa uwanja mazoezi amekuona kwamba unastahili kuwepo kwenye hii game. Tofauti sana leo hii angecheza Yakuba, kila mmoja asingekuwa na comment negatively, si ndivyo? Kwamba huyu jamaa msimu mzima hatujamshuhudia kwa kiwango kikubwa. Aidha alipata nafasi ya mechi za awali tu, baada ya hapo akafanyaje?
Akaumia.
Akapata injury. Lakini kwa mtu kama Chico Ushindi jana, mimi binafsi kwa nafasi ambazo kwa amezipata, yaani umeingia ndani ya penalty box, afu kimwangalia opponent Lissu yupo nyuma karibu ya di 3 mpaka 4, maana yake hawezi kukwala, afu kashindwa kufanyaje, kufanya maamuzi. Lakini kwenye kushoot ule mpira ndio ikawa shida. Yaani anapiga kashuti fulani hata Maki hawezi kupiga vile Lissu. Nilivyomshuhudia Maki ile mechi ya pale Mati ile.
Mechi ambayo alikuwa anatukaba ile.
Vinginevyo labda situation imtokee Esau. Esau anaweza akashuti vile. Esau yani kama vivu vivu fulani hivyo mazoezi. Kwa hiyo akikimbia kama hatua 4 5 ashachoka.
Naam.
Kwa hiyo kushuti utaona tu yani umbali wa mpira ulivyo na mguu wake mpaka ukutane. Utaona tu kashuti kanaenda hata hadi 4 hazifiki kale pale. Ndio kilichofanya jana Chico Ushindi kwenye nafasi mbili zile clear ambazo alikuwa amezipata. Na ndio maana aliamua kuopt hata second half. Alikuja na mfumo wa tofauti yeye kwamba anyway mimi nilijaribu mara ya kwanza nikaa nimekosa. Hebu nijaribu sasa kuwatengenezea wenzangu magoli. Achilia mbali kuna nafasi kadhaa za kipindi kile kile cha kwanza. Kwa kipindi cha pili alikuja, kama nakumbuka kuna heda moja ilicheza Mayele, golikipa Daniel Mgore of course alikuwa kwenye eneo sahihi akawa ameicatch ile, si ndivyo? Kuna moja pia akawa imechezwa save vile vile. Kwa alikuja akajaribu kutengeneza nafasi kadhaa. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba ni mchezaji ambaye alihitaji kufanya kitu extra. Tunaamini kwenye kitu kimoja, unavyoenda kuwa kwenye hizi timu kubwa ambazo tunaamini ni competent zaidi, unahitaji pia kufanya kitu ambacho kinaendana. Yaani hutakiwi kucheza vile kama sijui unacheza Mwadui, sijui unacheza JKT Tanzania, sijui upo Ruvu Shooting, sijui wapi. Watu unaambiwa juzi kuna yule nyota wa zamani wa Simba aitwa nani sijui msahau jina lake. Yuko Ruvu Shooting saizi. Unaambiwa huyu jamaa ameenda sijui misimu kadhaa, yaani toka mwanzo wa msimu akaja afunga hata goli moja. Ndio juzi hapa.
Rashidi Juma au?
Sio Rashid Juma.
Au Mo Ibrahim
Hapana, sio Ibrahim, mtanikumbusha. Lakini ukiangalia mshambuliaji Elias nani Maguli sijui yeye.
au Marcelo Kaeza. Maguli. Ah, yule Elias Maguli.
Umemwona Maguli alivyoenda muda mrefu. Maguli ametumia muda mrefu sana ndio kaja kufunga goli lake juzi tu hapa. Sasa scenario kama zile tunasema au huyu sahihi kadeserve, si ndivyo?